Mzima imekuwa vipi?
Wiki imekuwa sawa, ile imeisha ndo tunaanza wiki nyingine.
Mhm. Ingie ingine mzuri.
Imekuwa sawa, weekend ilikuwa sawa, tunashukuru Mungu.
Mhm. Safi.
Yes.
Labda kwa wakati huu tuanze tu moja kwa moja. Je, mna nafasi gani na labda pia mtueleze, je, mnatoka katika shirika gani? Ndio msikilizaji ajue.
So okay.
Mhm.
So asante sana. Tunatoka kwa shirika linaloitwa kwa kimombo Resource Conflict Institute. Kwa kifupi ni Reconcile.
Mhm.
Tuko Nakuru pale karibu na Evans Hospital. Ukituhitaji namba ni 0722256059, 0722256059.
Mhm.
Sisi kwa kimombo nitasema sisi ni our policy research and capacity building organization.
Naam.
Tunaangalia mambo ya sheria, tunaangalia mambo ya sheria kuhusu mashamba, kuhusu environment.
Naam.
Tunaangalia venye tunaweza zireview, tunaangalia venye tunaweza zisummarize, tunaenda tunahamasisha community kama venye leo tutafanya, tuwaambie watu jukumu la land owners.
Mhm. Mhm.
Na tuko na projects kadhaa wa kadhaa. Tunafanya kazi sana sana in the ASAL areas, arid na semi arid areas kama Baringo, Samburu, Isiolo, Turkana, West Pokot, Narok, eneo kama hizo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na
Naam. Una jambo la kuongezea?
Yes, vile Angela amesema, ni vyema pia wasikilizaji waelewe kwamba tuko na project huku Baringo ambayo tunafanya kazi na wanajamii tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba wanajamii wanaweza kutumia rasilimali zao, wanaweza kutunza mazingira yao, wanaweza kutunza misitu, wanaweza kutunza nyasi ya mifugo.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Hapa Baringo tuna project ambayo tunaita Participatory Rangeland Management Project ama PRM project ambayo imefadhiliwa na European Union.
Mhm. Naam.
Ni project ambayo tulianza mwaka wa 2018 na tunatarajia kumaliza mwaka ujao mwisho mwisho tukiendelea.
Naam. Mhm.
Na tunafanya kazi na community nne.
Mhm.
Tuko Baringo North, tunafanya kazi na Kabarion Conservancy, tunafanya kazi na Irong Conservancy ambao wako Baringo South ama Marigat.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Tunafanya kazi na Tiaty, tuko na Paka Hills Community Rangeland ambao wako Tiaty Sub County.
Naam. Naam, jukumu lenu kwenye project hii ni gani?
Jukumu letu katika project, kwanza tunataka kufanya ile piloting PRM.
Mhm. Naam.
Tunaona kwamba Participatory Rangeland Management ni njia moja ambayo wanajamii wanaweza tumia ili kuchunga ama kutunza rasilimali zao.
Naam.
So katika hii tunawahamasisha wanajamii pamoja na kufanya kazi na kaunti ya Baringo ili waweze kutumia rasilimali zao vizuri.
Naam.
So sisi tunawafunza, tunawapa elimu kuhusu mazingira, tunawapa elimu kuhusu njia mwafaka za kutunza rasilimali, na pia tunawapa zile community rangeland funds, tunawapa pesa katika hizi jamii kadhaa nne, tunawapa pesa ambazo pia zitawasaidia ili kuweza kutunza rasilimali zao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Yes.
Na labda kwa wakati huu siku ya leo ilikuwa tuzungumzie jukumu la mmiliki wa ardhi katika utunzaji wa mazingira. Je, na pia jukumu lenu katika kuhamasisha wananchi ni gani haswa, wakati ambapo tunajua kwamba pia wako na jukumu la kutunza mazingira?
Jukumu letu kama Reconcile, ya kwanza ni kwamba tunahamasisha watu.
Mhm. Mhm.
Ya pili ni kama kwamba tunajaribu kuangalia hizi sheria za mashamba, sheria za environment kama zinaenda vizuri na zinaambatana na constitution, katiba yetu, ama zinaambatana na community fulani.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kama venye Irene amesema hapa Baringo tuko na communities 4.
Mhm. Mhm.
Tunaangalia kama hizo sheria ni mwafaka, ni mzuri sana kwao.
Mhm.
Kama si mzuri, tunafanya kitu kama inaitwa advocacy strategy or something of that sort, yenye tuna jaribu kwenda tunazireview, tunaziangalia, alafu mpaka ziwafae.
Mhm. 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 Mpaka ziwafae.
So hata tunapata information kama tunafanya research kutoka kwao, tuna collect data, tunaangalia kama tunaweza badilisha hizo sheria, ama pia tunaweza fanya kitu yenye kina Irene tunafanya hapa Baringo, yenye inasema kwamba tuna map areas, tunazika, tuna Kwa kimombo nitasema zoning out, eh?
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So tuna map areas vizuri ili watu waweze kuzitunza vizuri na waweze ku have mkataba maybe na county ama na community wenyewe kwa wenyewe venye wanaweza hamasisha vitu.
Mhm. Mhm.
So tunafanya hizo vitu hapa kama Baringo ama eneo zote zote tunafanya kazi.
Naam. Naam, asante sana Angela. Na kwako Bi Irene, je, kuna jukumu la huyu mmiliki wa ardhi, majukumu yake ni yapi haswa katika utunzaji wa mazingira?
Yeah, sasa tungependa kwanza watu waweze kuelewa land owners ni akina nani katika Kenya hii.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sheria ya National Land Policy pamoja na katiba yetu ya Kenya inasema kwamba shamba ama ardhi inamilikiwa na kila mtu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwanza tunamiliki ardhi kama Wakenya,
Naam.
na tunamiliki ardhi kama watu binafsi, na pia tunaweza miliki ardhi kama community ama jamii.
Mhm. Mhm.
So nchi yetu ina kategori tatu ya mashamba.
Naam.
Tuko na mashamba ya public land ama mashamba ya umma ambayo yako chini ya county governments na national governments, na mashamba haya pia yanashikiliwa ama yanafanyiwa administration na National Land Commission.
Mhm. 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 Mhm.
Pia tuna mashamba ya kijamii ambayo pia yanapatikana katika maeneo ya Baringo, community lands ambayo jamii fulani wanakuja pamoja na wanapata umiliki wa shamba fulani kama jamii.
Mhm. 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 Mhm.
Na hiyo sheria ya community land ilikuja mwaka wa 2016.
Mhm.
So ni sheria ambayo pia tunazidi kuhamasisha wanajamii kuihusu ili waweze kujua kwamba wanaweza miliki ardhi kama jamii.
Naam.
Na pia kuna umiliki wa kibinafsi ambapo mtu anapata title deed ya shamba lake ambapo anaweza miliki kibinafsi, watu wawili ama wanaweza miliki kama kikundi. So kuna hayo mashamba matatu.
Mhm.
So wananchi wanafaa waelewe kwamba sisi wote tuko na jukumu katika kulinda ardhi yetu, na sisi wote pia tuna jukumu la kukuwa na mashamba katika nchi yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Nyongeza. Mhm.
Na pia nikiongezea ni kwamba ukiangalia jukumu zenye ziko kwa constitution, tunajua kwamba tulipitisha katiba 2010, na jukumu la kwanza kwa mwananchi mwenye anamiliki ardhi, venye Irene amesema kwa hizo categories tatu, ni kwamba hutakani kudiscriminate upon someone, hautakani kumweka mtu kando na umwambie kwamba haezi pata shamba, haezi miliki shamba.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Na hata kama ni mambo na community land pale wenye maybe watu wako na customs, ama pia private land, kuna pati watu wengine wako na customs kama mambo ya urithi, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hautakani kudiscriminate upon maybe mwanamke, unataka kupatia kila mtu sawa.
Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna hiyo kwamba kurehabilitate, yani kutunza rasilimali ama kuconserve pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima umake sure kwamba hauharibu environment na hauharibu rasilimali na hautumii vibaya rasilimali.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lazima hiyo ndo katiba yetu inasema kwamba usiharibu rasilimali, usiharibu environment na usiharibu mashamba, na upatie kila mtu the opportunity ya kuweza kumiliki shamba.
Mhm. Naam.
Kama mtu anaweza kutakana kumiliki shamba kwa urithi, anamiliki. Kama mtu ako na pesa anunue shamba, ni sawa. Lazima kila mtu apatiwe equal opportunity. Naam.
Naam. Labda kwa ardhi ya kibinafsi lenye mtu amenunua, je, kuna sheria ambayo itamweka kizuizini, labda niseme hivyo, wakati ambapo hatumii shamba lake vizuri ama isivyo?
Naam, kuna sheria kwamba unapata kwamba kuna kitu inaitwa adverse possession.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pale mtu kama hatumii shamba yake vizuri ama hatumii, hayuko, kama unajua ukipata shamba lazima uitunze, lazima uweke maybe kama mimea, uweke kitu, kwa sababu ukiacha tu hivyo venye iko hivyo bila kitu yoyote, inaweza kama kukinyesha kutakuwa kuna maybe mchanga itatoka or something of that sort, ama kitu yote inaweza fanyika kwa hiyo shamba kama hauitunzi vizuri.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Sasa inamaanisha kwamba adverse possession inamaanisha kwamba mimi nikikuja kwa hiyo shamba yako nikae hapo for 12 years, eh?
Naam. Mhm.
After 12 years ninaweza enda kotini na nipatiwe hiyo shamba.
Mhm.
So
Hata kama mtu mwingine alikuwa anamiliki hilo shamba.
hata kama wewe uko na miliki hiyo shamba, alafu 12 years nimekaa kwa hiyo shamba yako bila wewe kuja hapo kwa hiyo shamba kuniambia toka, naweza enda kotini niseme kwamba huyu, okay, mimi nataka hii shamba through adverse possession, kwa sababu alafu koti itaangalia, kama juzi kulikuwa na kesi kwamba koti iliangalia mtu hatumii shamba vizuri.
Mhm. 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 Naam. Naam.
Sasa koti ikasema kwamba kwa sababu huyu hatumii hiyo shamba vizuri, ikapatia mtu mwingine mwenye alikuwa ameshaeka mimea, alishaeka rental houses, unajua vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Naam.
So kama uko na shamba jaribu kuimiliki vizuri.
Naam.
Naam.
Mhm. Na labda kuhusiana na public land.
Okay, nikipenda pia kuongezea ni kusema kwamba As much as tuko na mashamba na ni ya kibinafsi, tujue kwamba kuna zile sheria ambazo zinatuelekeza ni vipi shamba itatumika.
Mhm. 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 Mhm.
So kuna ile land use planning ambazo ziko katika national government, ziko katika county, ziko kila mahali.
Naam. Mhm.
So hizi plans zinatuelekeza kwamba mahali fulani ni mahali pa agriculture, mahali fulani ni mahali pa maybe urban area, mahali fulani ni pa ujenzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kila kitu ambako kinafanyika kinazingatia hizo sheria.
Mhm.
So unafaa ujue katika agricultural lands, mahali ambapo ukulima unafanyika, bado kuna sheria pia inatuambia kwamba lazima tuwe na tuhakikishe kwamba tumetunza hiyo shamba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sheria ya land forestry rules, hizo ni sheria ambazo zimewekwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza ama watu binafsi wanapanda mimea ama wanapanda miti katika shamba zao.
Mhm. Naam. Naam.
So sheria hiyo inasema kwamba 10% ya hizo agricultural farms za kila mwananchi zinafaa ziwe na miti.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo ni kusema kwamba kama haujapanda miti katika shamba lako, kuna ile hatua ambayo unaweza chukuliwa na county kupitia kwa maafisa wao wanaweza kuja kuangalia na waone kwamba shamba lako haujaweza kuweka miti, na hiyo ni makosa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Na pia nikiongezea, other than kuna hiyo act ingine inasema kwamba kama kuna pali pame, nitasema kimombo, sijui maybe utanisaidia, kumekuwa degraded, county ama national government inaweza ichukua iweke kando, ipatiane orders kwamba hapa kumeharibika ama kumeharibiwa, na iweze
Safi. Mhm. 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 Kwa mfano kama kuna mmomonyoko wa udongo, vitu kama erosion na vitu kama hivyo.
kitu kama naam.
Mhm.
Sasa utapata kwamba county na national government watai make orders kwamba hiyo ikae kando iweze kurehabilitatiwa.
Mhm. Naam.
Sasa unapata kwamba areas kama hapa asal areas, arid areas, unapata kwamba kuna place imeharibika, maybe lazima wapande mimea mingi ama mimea mzuri yenye itasaidia udongo.
Mhm. Mhm.
So
Kuna maeneo mengi ambapo pamechimbwa, kwa mfano kulikuwa na kwari na vitu kama hizo.
naam, kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Sasa utapata kwamba hiyo inasema kwamba kama kuna pahali kumeharibiwa, itapatiana orders iweke kando kabisa, mtu asiitumie kwanza, ama mtu mwenye atapatiwa kutumia hiyo shamba
Mhm. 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 Mhm.
apatiwe orders za kuensure kwamba amerehabilitate hiyo pahali.
Mhm. Mhm.
So ukawe kuja kwamba pia kuna hiyo sheria inasema hivyo.
Mhm. Safi. Dakika moja baada ya saa 2 saa za Afrika Mashariki, tuingie katika chumba cha habari tupate muhtasari umwale wa Alpha Radio. Kumbuka kwamba niko na Angela Nyanchama pamoja na Irene Musundi ambao ni legal experts, msikilizaji, on land policy ama sheria ambazo zinazingira ardhi kwa wakati huu. Kumbuka kwamba tunazungumzia jukumu la mmiliki wa ardhi katika kutunza mazingira pia ama katika kutunza ardhi. Kwa sasa tuingie katika chumba cha habari.
Hii ni Alpha Radio.
Alpha Alfajiri kila siku ya wiki saa 11 hadi saa 4 asubuhi.